Hello, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu, wewe unayenitazama kutokea katika chaneli zetu za KOG Online TV. Ninakupenda sana na nakusalimu sana. Natumaini huu mzima wa afya. Kwa majina yangu ninaitwa Sarah Moses. Niko hapa kwenye studio za Kingdom of God Church KOG TV. Niko hapa kushare na wewe kitu kimoja kizuri. Niko hapa na wewe kushare kitu ambacho cha faida kwako. Niko hapa kushare jambo la msingi na jambo la maana sana. Hilo jambo ni jambo gani? Ni jambo ambalo mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 ameliandaa kwa faida ya watu wengi. Ameliandaa kwa faida ya familia yako, ameliandaa kwa faida ya biashara yako, ameliandaa kwa faida ya watoto wako, na pia ameliandaa kwa faida ya maisha ya watu wengi. Ni tarehe 27 mwezi wa 7 2025. Mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 ameandaa siku ambayo tutakuwa tunapeleka dhabihu au sadaka ya kuteketezwa, sadaka iliyo na uhai, tarehe 27 mwezi wa 7 2025. Sadaka hiyo tutakuwa tunapeleka pale Likamba madukani. Mlete ng'ombe, mlete mbuzi, sadaka yenye uhai, kwa sababu sadaka hiyo inaenda kuteketeza. Inapoteketea, inateketea na shida, inateketea na mauti na kila hali mbaya yoyote, kwa sababu sadaka kuteketeza katika Biblia ukiangalia ni sadaka ambayo Mungu anaitakabali sana na Mungu anapendezwa nayo hiyo sadaka ya kuteketezwa. Hivyo basi hiyo sadaka inasaidia kwenye familia nzima. Kwa hiyo utakuja wewe hapo au utakuja na familia yako yote. Ni vizuri ukaja na familia yako na watu wako wote ambao unasema kabisa hii sadaka inawahusu wao, na utaandika kila kitu ambacho unataka kiteketee kupitia hiyo sadaka. Kwa hiyo dhabihu itateketezwa pale Likamba madukani. Kwa hiyo utakuja pale na hiyo sadaka. Vifo vya mapema vitakuwa ni mwisho, laana itakuwa ni mwisho, madhabahu itakuwa ni mwisho, kwa sababu kwenye dhabihu Mungu wetu anapenda dhabihu na anafurahia ile dhabihu. Kwa hiyo Mungu akiipokea, majibu yanakuwa yako moto. Hivyo nakukaribisha sana, usijaribu kukosa, usijaribu kukwepa. Nakupenda sana, nakukaribisha sana, karibu.